Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Jumatatu ya Mei 9 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Mzunguko wa 23 wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League unatarajiwa kuanza leo kwa mchezo mmoja kuchezwa baina ya vinara wa ligi hiyo Young Africans kuwakaribisha Tanzania Prisons kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Matokeo ya hapo jana kwenye mchezo wa mapema, Coastal Union na Mangushi walikuwa Mkwakwani Stadium mjini Tanga na kuwalaza Polisi Tanzania kwa kichapo cha bao 1-0, ilhali mabingwa watetezi klabu ya soka ya Simba iliadhibu klabu ya maafande wa Ruvu Shooting kwa kichapo cha magoli 4-1. Shukran kwa magoli ya Lali Bwalya, Kibu Dennis, Henok Inonga Baka na goli la kwanza kwa mfungaji bora wa msimu uliopita nahodha wa Simba John Bocco, huku kwenye mchezo huo mlinzi Shomari Kapombe akitimiza michezo 100 kuitumikia klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Nyota wa tenis Mhispania Carlos Alcaraz ameshinda taji la ATP Madrid Open kwa upande wa wanaume baada ya kumbwaga bingwa mtetezi Mjerumani Alexander Zverev kwa seti 6-3 na 6-1 mjini Madrid nchini Hispania. Carlos mwenye umri wa miaka 19, hili linakuwa taji lake la pili la Masters baada ya Miami Open, huku likiwa ni taji lake la 4 kwa mwaka huu. Amesema michuano hii ni maalum kwake kwani angali akiwa kijana mdogo wa miaka 6 mpaka 7 alikuwa anakwenda kutazama michuano hiyo. Ila kwa upande wa Zverev, yeye ameponda ratiba ya waandaaji wa michuano hiyo iliyomfanya kutoweza kupumzika vizuri kwa michezo yake ya nusu fainali na fainali kufatana na kupelekea kupoteza mchezo huo wa fainali. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu wa swali letu la Ijumaa lililouliza: timu ya taifa ya Italia maarufu kama Azzurri imetoa kombe dunia mara ngapi? Jibu ni kwamba Italia Azzurri imeshinda kombe dunia mara 4 mwaka 1934, 38, 82 na mwaka 2006. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza: ni lini mara ya mwisho kwa nchi mwenyeji wa kombe dunia kubeba kombe hilo na ilikuwa wapi na mwaka gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Dereva wa Red Bull Mholanzi Max Verstappen ameshinda ubingwa Miami Grand Prix weekend hii na kumpiku mpinzani wake wa karibu Charles Leclerc wa Ferrari aliyemaliza kwenye nafasi ya pili, huku Carlos Sainz akishika nafasi ya tatu katika mashindano hayo. Ushindi wa Verstappen umepunguza alama 19 alizokuwa anaongoza Leclerc kutoka 104 mpaka 85 kwenye mbio za ubingwa wa dunia, huku sasa kukiwa na mapumziko ya wiki mbili kabla ya kuelekea kwenye mbio za Spanish Grand Prix mwezi huu. Klabu ya Manchester City imezidi kujichimbia kileleni mwa msimamo wa EPL baada ya kutengeneza pengo la alama 3 dhidi ya wanaofuatia klabu ya Liverpool baada ya kushinda magoli 5-0 dhidi ya Newcastle United the Magpies na kufikisha alama 86 huku ikisalia michezo mitatu kwa msimu huu kumalizika. Ilhal wakiwaacha kwa alama 3 klabu ya Liverpool ambao wana alama 83 baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na klabu ya Tottenham Hotspur weekend hii, huku kesho majogoo wa Merseyside klabu ya Liverpool watakuwa na kibarua pevu dhidi ya Aston Villa majira ya saa 4 kamili usiku kwenye dimba la Villa Park. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya EA Radio Fantasy League.
Yes bwana, weekend hii pale Gwambina Lounge, zamani TCC Club Chang'ombe, washindi wa EA Radio Fantasy League kwa mwezi April waliweza kupewa zawadi zao. Tulimshuhudia mshikaji wetu Bashiri Kipengere kutoka Kinondoni, naye pia tuliweza kuwa naye pale akachukua zawadi yake shilingi 150,000. Lakini pia bwana Mudi J mwakilishi wake alifika, mshikaji mwenye timu ya mguu wa ngamia ambaye ni mshindi wa kwanza, zawadi yake ilikuwa kiasi cha shilingi 200,000 pamoja na kingamuzi kutoka DStv, naye pia zawadi yake watu waliweza kuiona. Nikwambie tu hao walikuwa ni washindi wa mwezi Aprili, lakini zawadi kubwa zaidi mwishoni mwa msimu ambapo itakuwa ni Mei 22, ambapo mshindi wa jumla ataondoka na kiasi cha shilingi 500,000 mshindi wa kwanza, mshindi wa pili atapata kiasi cha shilingi 300,000 na mshindi wa tatu atapata kiasi cha shilingi 200,000. Wakati mbio za ubingwa kati ya Liverpool na Manchester City zikiwa zinaendelea, lakini huku pia mabingwa wa EA Radio Fantasy League nao pia watakuwa wakipambana. Tembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com ili uweze kupanga kikosi chako uweze kuibuka mshindi wa jumla wa mwishoni mwa msimu. Kumbuka EA Radio Fantasy League inadhaminiwa na DStv Tanzania.
Kwa leo tulokusogezeni hayo tu, nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST Africa TV.